Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa kuongea hayo machache, nina listi ndefu sana ya ambassadors wako hapa. Nitaomba walau hata kila mmoja aweze kutoa hata hai, kutoa hata kusabai umma. And then baada ya hapo kupitia peji zao tunaye Mwijaku, tunaye Ricardo Momo, tunaye Peter Msechu, tunaye Linah Sanga, tunaye Prince Dully Sykes, Prince Dully. Tunaye my big brother. Haya haya. Okay, anaitwa Prince Dully Sykes ambaye kiuhalisia kabisa ni brother yetu katika sisi wote hapa. Tumemkuta katika hii game ya mziki. Ametupokea, ametulea. Ndugu yangu nilijua ninamtaja Lina, Princess Lina. Tunaye Princess Lina na tunaye Prince Dully Sykes. Lakini pia tunaye
Mwisho, ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake. Ukimwangalia mdogo wake nani, Ricardo Momo, kakake Diamond ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, lakini akajulikana. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili unakuwa unamtambulisha identity. Amekuja na mwambia Mwijaku. Uongo kweli? Linah Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary, kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza, hajulikani anataka nini duniani, yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua boxer, akili yake anaijua. Nimemwomba mkurugenzi, kuna watu wavumilie.
Mimi nilishasema tangu mwanzo, nilijua tu atashindwa kwa sababu kuwasimamia wasanii ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena, waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.